KASI Media. Wow.
Kuna story kuhusiana na kocha wa Yanga kuondoka, ilitengenezwa barua ambayo Yanga wenyewe wakakanusha, lakini ni vile vile. Lakini pia jana ama kama sio juzi tuliona barua ya kocha Matola kwamba anaondoka, na kuna watu wakasema hivi vitu vinafanywa na mashabiki. Kwa nini mashabiki mnaamua kutufanyia hivi, yani kutuchanganyia, kuwachanganya wadau wa soka na wapenda soka nchini?
Inawezekana ni mashabiki, inawezekana pia ni watu wanatengeneza ambao sio ni watu wakubwa tu, inawezekana ni viongozi. Kwa hiyo wanatengeneza ili kuleta ile propaganda na mambo mengine. Aliyetengeneza barua ya Yanga ndiye aliyetengeneza barua ya Simba, na waliotengeneza barua ya Yanga ni wao Yanga wenyewe, na hii ya Simba waliotengeneza ni Yanga wenyewe. Kwa hiyo ni watu hao hao, kwa sababu hata ukiangalia the way ilivyo ni ule muundo tu umebadilishwa na mambo mengine. Kwa hiyo for me, wanaofanya hivyo ni watu ambao wanatengeneza propaganda. Yaani mtu anatengeneza propaganda kufanya upande mwingine unini, kwamba watu wapate ile taharuki. Kwa upande wa Simba wengi wangesema okay, Mgunda nani Matola anaondoka. Wale ambao walikuwa wanasema aondoke tena wangesema ah, jamani mbona tena mapema. Kwa hiyo hivyo vitu vinatengenezwa, inawezekana ni mashabiki lakini ni viongozi. Mimi ninavyohisi ni watu tu wakubwa wanavitengeneza hivyo vitu ili waweze kusambaza, kutengeneza propaganda. Lakini kwa upande wa Yanga hilo la Nabi, upande wa Nabi iko yani Nabi wao Yanga ndo walitaka kumfukuza Nabi, na hizo habari zilikuwa za kweli. Kwani kuna mtu anabisha? Wao kweli walitaka kumwacha kocha bora anaachwa, unbeaten anaachwa. Na hiki kauli mimi nairudia tena, kocha kama ni bora unawezaje kumwacha unbeaten kwenye sijui mechi 43 sijui 40 ngapi, unataka kumwacha ni bora? Mimi nachojiuliza tu maswali kwamba kama huyu kocha ni bora anaachwa, kuna nini nyuma ya yale matokeo au na hiyo unbeaten yao? Manake Yanga viongozi Hersi anajua ni kwa nini wao wameweza kufika pale na sio Nabi aliowafikisha pale. Inawezekana Nabi hajawafikisha Yanga pale walipofika, ndio maana leo wanataka kumfukuza. Kelele za mashabiki zao ndo zimesaidia Nabi kuendelea kubaki Simba na I mean kubaki Yanga, kwa sababu zile kelele, na kama unajua engineer hawezi kuhimili vishindo, ile pressure hawezi. Ni mtu ambaye anapenda sifa. Sasa mtu ambaye anapenda sifa akiona hawezi kuhimili ile pressure ya mashabiki, kwa hiyo kashindwa, akaamua kumwacha aendelee. Lakini ni kocha ambaye yuko kwenye process, wanamtafutia tu sababu, watamfukuza siku yoyote. Lakini kwa nini kocha bora anafukuzwa? Kwa sababu wanajua hiyo unbeaten yao hawajaipata kwa sababu ya Nabi. Kuna kitu kingine ambacho kimefanya wao waweze kuwa unbeaten.
Tukikwambia wote ni kitu gani, ungetuambia kitu gani?
Mimi siwezi kusema, ila wao wanapaswa kujua, kwa sababu wao wanapaswa kujua hivi, kwa nini kocha ambaye ni bora, au kwa sababu tu ya mechi moja ya kimataifa kafungwa ndio mnaona huyu hafai kabisa. Lakini kocha ambaye ni bora amewapa ubingwa, ameacha ubingwa wa Tanzania, kawapa ubingwa wa FA kwenye ngao ya jamii, amemfunga Simba ambaye ndo giant wa Tanzania, bado tu mnaona huyu jamaa hafai. Manake nyuma yake kuna sababu inayopelekea ya wao kupata ushindi mkubwa. Manake kuna kitu kinapelekea. Ndio maana nataka kumwacha Nabi. Kama Nabi ni bora, wasinge thubutu hata kutamka neno la kutaka kumwacha.
Wanasema kiwao ni kimataifa, akiwatazama Simba Mgunda tu anawapeleka kimataifa, lakini wao Nabi profesa kabisa, lakini bado mazingira ni magumu.
Ndio maana mimi nasema tena, kama wao wanavyosema kwamba unbeaten sio kwa kila timu, hata mashindano hayo ya kimataifa sio kwa kila timu. Champions League is not for every team, sio kwa kila timu. Ile ni kwa timu ambazo zimejitambua, zimepambana. Simba mpaka kufikia hii hatua ya sasa hivi iliyofika, hatukuanza hapa. Wao miaka 24 hawajawahi kujaribu. Hawawezi leo tu ukakimbia ukafika hatua ambayo Simba imefika. Simba imepambana, walikuwa wanatucheka miaka mitano minne hii tumepambana, walikuwa wanatucheka, walikuwa wanapokea wageni, walikuwa wanavaa jezi za wageni, walikuwa wanakuja uwanjani kwa shangilia wageni. Kwa nini? Kwa sababu tu na walivyokuwa wanafanya hivyo sisi hatukuchukia. Tuliongeza juhudi, tukatambua sisi ni nani, na ndio maana Simba iko pale. Kwa hiyo leo eti kwa mechi moja ya kufungwa au kutolewa huwezi kumlaumu kocha. Of course sawa, na msimu ule mwingine pia walitolewa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni maumivu yao, ila huku ndani wanajua wapi wanakopitia, ndio maana kocha wao saizi wanamuona hafai. Lakini chukua hii kwamba Champions League sio kwa kila timu.
Champions League ni kwa timu ambazo Mwenyezi Mungu amezibariki na zimeweza kupitia zile process zote za kuwa bora.
Wanacheza leo dhidi ya Geita Gold. Wakishinda ama wakitoa sare itafikisha unbeaten 45. Watakuwa wanaikimbizia bado kama mechi 4 hivi kuifuata unbeaten ya Arsenal. Unaamini leo Yanga anaweza wakashinda dhidi ya Geita?
Kwenye mpira chochote kinawezekana. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Wanaweza wakafungwa leo wakapoteza unbeaten ikaishia hapo, wakabitwa, hiyo inawezekana kabisa. Mimi kwanza niwaombee tu kheri Geita. Niwaombee heri Geita, japokuwa sometimes kuna timu zingine ukianza kuziombea heri ni kama vile tu unajiingiza kwenye moto. Ila mi I wish kwamba wapoteze mechi ya leo, kwa sababu mimi siwezi kumwombea mtani wangu heri kama vile yeye ambavyo hawezi kuniombea heri, na kama vile ambavyo wao walishangilia sisi kufungwa juzi, nami leo wakipoteza mechi pia nitashangilia sana. Nitafute baada ya mechi utaiona furaha yangu itakavyokuwa kubwa. Kwa hiyo mimi leo naomba wafungwe, wapoteze hii mechi, unbeaten iishe, midomo midomo ipungue. Maanake unbeaten hawezi kufikia ile ya Arsenal, watafungwa tu, haiwezi kufikia. Mimi nasema watafungwa. Na nafikiri sasa wakishafungwa hapo ndo watakapovurugana, wanaenda Champions League wanapigwa nje ndani. Wakishapigwa hapo ndo kocha anaondoka vizuri.
Wanalalamika bwana na Yanga, wanasema ratiba imewabana. Ilikuwa mechi ya leo isichezwe, wajiandae kwa ajili ya mechi ya shirikisho. Unaona kama ratiba ya Yanga imewabana, itakiwa leo wapewe mapumziko kwa ajili ya maandalizi.
Ndio bado unaambia michuano hii mikubwa sio kwa kila timu. Kwa hiyo wao bado tu ni underdog kwenye hii michuano. Kwa hiyo waendelee tu ku pull up their socks. Kwa hiyo ipo siku nao wataeleweka. Kwa sababu hawana mipango ambayo inajulikana, hawana mipango mizuri. Kwa hiyo hata uongozi wa soka unajua, yani hawa tukiwapa hata nafasi hawatoboi. Sasa wanapoteza tu uratibu, wanaharibu. Wakacheze mechi yao, wacheze, watajipanga wakacheze hiyo mechi nyingine. Kwa hiyo bado ana muda mzuri kwa sababu unacheza home. Ungekuwa unaanzia away sawa. Kwa mfano kama Simba inavyoanzia away sawa, unaweza ukaiachia hii ratiba leo ukaivunja kwa sababu watu wanasafiri. Lakini unacheza nyumbani unataka nini? Maandalizi, unapata mechi za kucheza ndio maandalizi kuelekea mechi zingine.
Kwa nini sasa Waarabu wanaandama Yanga? Katoka mweusi kaja mweupe.
Kafu bwana, kafu sijui. Kwa hiyo inabidi tu wakaombe msamaha huko kafu. Maana kuna vitu nafikiri haviko sawa. Lakini hata ukikumbuka sisi mwanzoni pia tulikuwa tunapata nafasi za kucheza na Waarabu. Kama unakumbuka. Hii so kwamba eti ni I mean kwamba ni kwa wao. Yaani mwanzoni hapa lazima. Hata sisi mwanzoni tulikuwa tunacheza na Waarabu kama unakumbuka. Al Masry, unakumbuka mvua kubwa kwa Mkapa hapa, kazi ikawa draw, tukaenda kule kwao tena hivyo tukatolewa kwa faida ya wao kuwa nyumbani, magoli ya ugenini yale yakatuondoa. Kwa hiyo kwa na Waarabu sio kwamba eti, yani kwa timu zetu hivi ni vitu vya kawaida sana. Sasa kama hawataki Waarabu, wakuwe wakubwa. Wakiwa wakubwa kama Simba watakutana na timu ambazo ni wenzetu sisi. Kwa hiyo kukutana na Waarabu ni vitu vya kawaida sana kwa soka, na wasilalamike. Unajua askari unapokwenda vitani hauchagui nani, yani uchagui lindo lako liwe lipi. Kwa hiyo wenyewe kukutana na lindo lolote wapige kazi. Hivyo ndio inavyotakiwa. Huo ndio mpira bwana. Hauna mbambamba hapa so, yani kwenye huko kwenye michuano ya kimataifa, sio kwenye ligi yetu hapa unaweza ukawa nini nini mambo fulani. Lakini hapo acha wakutane na Waarabu, wanaenda kubutuliwa huko kwao, wakirudi sisi tunafurahi tu.
Wakati Simba wamekaa juu wanasubiri ratiba ya makundi ya klabu bingwa, Yanga wao watacheza dhidi ya Club Africans. Watu wanasema Club Africans atafungwa hapa kwa Mkapa, watu hawataamini kwa sababu ndio itakuwa mlango wao kuingia. Unaamini, unaiona Yanga inaweza kushinda goli 3 na kuendelea kwa Mkapa?
Yanga kutafuta matokeo kipindi cha pili. Sioni Yanga ambayo itatupa matokeo hapa kwa Mkapa. Na nafikiri watalitia tu aibu taifa. Na kama hata wakipata ushindi sio magoli hayo mengi. Na hilo ndio tatizo lao. Tatizo ni kwamba wanapenda kujiweka juu, kujigamba. Na hivyo ndo, yani hapo ndo wanakoadhibiwa kabisa, wanaenda kupoteana vibaya mno. Waarabu watakuja hapa watatafuta suluhu tu. Waarabu watajitahidi watafute goli la ugenini tu. Yaani wakipata hivyo, Waarabu wanaenda kumaliza kazi nyumbani kwao. Hizi jamani, ndio maana unaambiwa hivi, pambana nyumbani kwako. Uweza kupambana. Kama wataweza sawa, lakini kwa the way ninavyowajua Yanga bado hata uongozi wao jamani kwenye soka bado ni wachanga. Angalia Bado ni vijana wadogo wachanga, uzoefu hawana, na huwezi kuwa mzoefu ghafla ukawa kama Simba wanavyo. Simba wametoka mbali jamani, tumepambana. Tukisema kwa Mkapa hatoki mtu na kweli hatoki mtu, ni kwa sababu watu wamejipanga muda mrefu, wanazijua njia zote namna gani ya kupambana na watu nyumbani kwako. Lakini Yanga bado, wacha endelee kuzungumza. Nafikiri wenyewe wanachoamini kikubwa ni kuloga, uchawi na mambo mengine. Hivyo ndio vitu ambavyo wanavijua wenyewe wanavyoviamini kwenye mpira. Lakini hivyo vitu ni sehemu ndogo sana kwenye mpira, na watakuja kufungwa kwa Mkapa. Kama hawatafungwa basi Waarabu watakuja kujilazimishia hapa ka point hata kamoja, wakienda kwao kule kazi imeisha. Alafu si ndio hao walisema eti nani? Walisema walisemaje? Mashindano ya shirikisho ni for losers.
Wanasema msiseme hivyo. Wanasema mashindano ya shirikisho sio mashindano ya watu walioshindwa bwana.
Ni watu walioshindwa.
Sio hivyo, wamekaulisha hiyo kauli.
Wanangu, ningekutafutia hapa kwenye simu yangu, najua iko mbalimbali. Yaani wamekwambia Confederation is for losers. I don't know, ile kauli nataka niipate vizuri, lakini Mwenyezi Mungu da. Ila Mungu fundi bwana. Yaani Mungu fundi, unajua hata mwaka hujaisha yani amewarudisha mule mule. Yaani hata mwaka hujaisha hatujasahau yani. Yaani sisi tuliambiwa ni losers, tulipotoka kwenye Champions tukarudi huko huku tukaambiwa ni losers. Lakini losers tulienda paka kota. Umeelewa? Wao hawaja, yani ndo wanaitafuta makundi. Asante Mungu.
Wanasema kusema kombe la walioshindwa, nyinyi mlikuwa mnapiga sana kelele mkiwa mnafananisha klabu bingwa na shirikisho. Wao wakasema hapana, shirikisho ni wana kombe la waliofeli ndio unashuka huko.
Na waliofeli.
Kwa hiyo msilifananishe shirikisho na klabu bingwa. Lakini sasa hivi wanasema kama kuna kanuni fulani hivi imebadilika.
Oya mwanangu, kwani na wao si ndo wamefeli? Wamefeli huko wakaenda kule. Kwa hiyo na wao ni losers. Tuwaite hivyo yani. Kuanzia leo yani jina lao ni losers. Losers wako kwenye shirikisho. Kama walivyotuambia sisi ile kombe ni la losers. Na sisi tunaambia okay, hongereni Mungu fundi kawaleta mule mule losers. Wao ndo losers, afu wenzao sisi tuko Champions League kwenye makundi. Unajua tunapokea pesa ngapi? Afu mtu akikwambia Nabi ni bora mcheke. Mungu akatupeleka makundi, unajua tunaingiza kiasi gani cha pesa? Losers.
Aggy wanasema jezi zao wale Club Africain zinafanana na klabu moja hapa Tanzania. Wanasema jezi zitawaponza.
Hiyo ni kawaida, kuzungumza kwao ni kawaida kama shabiki, mashabiki watazungumza, lakini kwani jezi ndo zinacheza uwanjani au mtu ndo anayecheza? Wewe subiria.
Ndio ige wanakuja na ndio ige.
Unajua bwana, hizo sifa zitawaponza. Wasiwadharau Waarabu, wasiwadharau Club Africain. Na mimi na imani kwamba na wale pia wanataka kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni bato nyepesi. Mimi naiona bato yao itakuwa ngumu sana. Kikubwa ni kwamba wao waangalie namna gani wanaenda kupambana, lakini wasiangalie wale wamevaa jezi gani, sijui wale wamefanya nini. Sisi tukiamua kupambana, tunajua tunaenda kupambana kweli. Na wote tunakuwa wamoja na tunapambana. Lakini wao wanaangalia jezi, wanasema ndo ige. Haya, tutaona ngumi itakata kona itawageukia wao.
Unaamini slogan inasaidia kwa namna moja ama nyingine timu kufanya vizuri?
Inategemea ni slogan ya namna gani. Kama slogan ya kilimo kwanza, kama ile ya iwe mvua iwe jua, haiwezi kufanya chochote. Lakini slogan huwa inaleta mshamsha. Lakini pia kuna wakati inafikia tunavuka zile level za slogan. Sasa wenzetu sasa hivi kwenye slogan ndio level yao. Sisi sasa hizi tushavuka hizo levels, tuko levels za juu kabisa, hatuna mambo ya slogan. So wacha watiane moyo, wako chini kule, watiane moyo angalau wasogee juu. Kwa hiyo slogans zinawatia moyo wao.
Lakini kwa ndani ya ligi mmewashindwa.
Sio kwamba tumewashindwa. Unajua bana, wale jamaa wana mambo mengi sana. Sema tu hatuongei. Ila ingekuwa ndo wanacheza mpira kama mpira, wanaacha zile kona kona zile za kupitia milango mingine. Kama juzi umeona wanataka kupitia geti jingine hadi wamelazimishwa wakiacha vile vitu tukacheza mpira ze mpira. Yanga hawana mpira wowote.
Wamesajili wakina Mayele, wakina Aziz Ki.
Kwani Mayele ni nani jamani? Aziz Ki ni nani? Kwani Simba kuna Chama, kuna mtu kama Chama? Huyo Aziz Ki anafika hata robo ya Chama?
Lakini Aziz Ki katambulishwa saa 9 usiku.
Ndio shida ya kuwatambulisha wachezaji usiku. Unaona sasa kazi wanaofanya.
Ndio sasa hivi hamna. Sasa hivi kuna kama wachezaji wangapi? Hamna chochote kitu. Mimi niwaambie tu kitu kimoja kwamba unaweza kuwa na wachezaji ambao unawaita bora, wamepambana, maybe wanapambana kwenye ligi ya Tanzania kwa njia yoyote ile ambayo unatumia wewe kupata matokeo, lakini ubora wako wa Tanzania huwezi kuwa ubora wa Afrika. Mashindano ya Afrika yanataka kwanza uzoefu. Wao hawana uzoefu wa wote. Wewe hatua ya awali kila ukipata nafasi hatua ya awali unatoka, hatua ya awali unatoka, miaka 20 na ngapi, huna uzoefu. Uzoefu wa wachezaji wako na ile confidence ndio unafanya wewe kufika mbali. Simba sasa hivi ikienda kucheza na klabu yoyote inaogopwa. Kwa nini Simba inaogopwa? Kwa sababu Simba inaonekana ni klabu bora, iko bora, iko namba 11. Kwa hiyo lazima kila klabu inapoenda kukutana na Simba inaingia, lazima kuna kuwa inajua inaenda kupambana na klabu kubwa. Kwa hiyo Yanga ni underdog as a underdog. Kama underdog anaenda kukutana na Africans, Africans ni bora kuliko Yanga. Kwa hiyo wao ni underdog. Losers bwana.
Lakini wana mchezaji ambaye amechukua kombe lile la shirikisho na amevaa medali, Tuisila Kisinda yupo na huenda ule uzoefu wake, sababu sikacheza RS Berkane, akacheza mpaka finali, kwa hiyo huenda akawasaidia.
Ila yule jamaa wangefanya nini? Wangemtafutia tu nani? Marathon. Yaani jamaa ni kukimbia tu, hamna kitu anachokifanya. Mimi kwa kweli kama Kisinda ni bora, sawa, Kisinda ni bora, Berkane wasingemwacha. Kwa sababu Yanga pale unajua wamejiokotea dodo tu. Uliza kama kuna yani kama ule mchezo, yani wamejiokotea dodo. Wale jamaa walikuwa kama ni bora maana yake angeendelea kubaki kule. Na mimi siuoni ubora wake. Tumeona mechi kadhaa alizocheza hapa Tanzania. Kuna kitu gani cha maana alichokifanya? Tuongelee tu kisoka, tuache utani wa Simba na Yanga. Mimi naongelea kisoka. Tuisila bado ni Tuisila tena afadhali yule aliyetoka Yanga kaondoka kuliko Tuisila wa sasa hivi. Bado hamna kitu. Kuvaa medali unavaa, hata ukikaa benchi unavaa, kwa sababu si uko kwenye squad lazima utavaa. Kwa hiyo
Sawa, tumalize la mwisho. Yanga wamepongezwa kwa jezi yao ni jezi bora kuliko jezi yote Afrika. Tumeona kwenye mtandao mmoja unaitwa African Zone. Hii ni mmoja mtandao ambao unafanya vizuri na unatoa taarifa kuhusiana na mavazi. Kwa hiyo Yanga wamepewa nafasi hiyo. Jezi yao ile ya gorofa.
Ya minyumba. Inawezekana wao au walioona wameona vipi, lakini mimi sijaona kama jezi zao zina ubora wowote. Hazina ubora wowote. Ndio maana zimedoda sokoni. Si zipo nyingi tu hapo hazinunuliwi. Zingekuwa zina ubora, si zingekuwa zinaisha sokoni. Zipo nyingi hazinunuliwi. Jezi zenye ubora ni za kwetu. Jezi chapa vunja bei. Jezi bora ambayo haijawahi kutokea. Kila siku watu wanazigombania zinaisha, kila zikija zinaisha, kila zikija zinaisha. Mimi kwangu mimi hiyo ndio jezi bora. Lakini hiyo nyingine ya kwa ya magorofa, sijui ya misukule, mimi sijaiona kama ina ubora.
Sawa. La mwisho, ongea na mashabiki wenzako wa Simba. Kesho mnavaana dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao huenda ukawarudisha wana Simba kwenye reli yao licha kuwa mtana anaongoza kwa alama 3 pale juu.
Unajua mimi kila wakati napenda kuongea jambo moja tu. Shabiki hawezi kubadili timu. Yaani ukishaipenda, kuna watu wanabadili dini. Kuna mtu anaweza akaacha mke akaoa mwingine. Kuna mtu anaweza akafanya vitu vingine, lakini sio kubadili dini. Yeah, I mean sio kutoka kubadili timu. Shabiki wa kweli hawezi kubadilika kuitoka kwenye timu moja au kwenda kwenye timu nyingine. Timu yako ikiwa inafanya vibaya, yani ya kwako unakufa nayo, unaumia nayo. Na shabiki wa kweli hataipambania timu yake kwenye hali yoyote ile pale. Kesho tuna mchezo dhidi ya Mtibwa, na Mtibwa sasa hivi wako vizuri. Na tunajua mara mwisho Mtibwa kuifunga Simba nafikiri ni miaka kadhaa huko nyuma. Na Mtibwa wako moto, na msimu uliopita tunajua kwao walitusumbua, tuka draw, tumekuja kuwamalizia kwa Mkapa. Lakini sisi tunaichukulia mechi hiyo kwa ukubwa sana. Na pia hata viongozi wetu, benchi la ufundi, wachezaji pia wanaweza kama wataweza kuona hii. Kesho tunahitaji furaha, kurudisha furaha yetu ambayo tumeipoteza juzi. Japo tunajua furaha tulioipoteza juzi haiwezi kufuta kwamba tuko nyuma kwa pointi 3 dhidi aliyoko juu. Kwa hiyo tunahitaji ushindi Tunajua namna gani ya kuja kupambana huko mbele, at least Mwenyezi Mungu atasaidia tuweze kuendelea kukaa juu zaidi. Kwa hiyo kikubwa kwa wachezaji wetu wapambane, mashabiki wa Simba waje uwanjani, tuendelee kuisupport timu yetu. Timu ikiwa mbaya, ikiwa inafungwa, timu ikiwa inashinda sana, timu yetu ikiwa nzuri, iko kwenye makundi klabu bingwa, timu yetu ni ya tatu sasa hivi kwenye ligi, kwa hiyo bado ni timu yetu. Sisi tutabaki kwa Simba, so twendeni uwanjani kesho tukaisupport timu yetu, tukasupport wachezaji wetu, na sisi ni wachezaji namba 12 uwanjani. Shabiki kama shabiki lazima uwepo kuipa nguvu timu yako.
Aggy Miss Simba huyo ndio amemaliza hivyo. Shabiki kama shabiki unatakiwa kufika uwanjani na kuipa thamani na nguvu klabu yako. Jukumu langu namba moja nimelimaliza kukuletea interview ama mahojiano na Aggy Simba. Jukumu lilobaki ni la kwako kuangalia, kucomment, kulike ili kuweza kujifunza kile ambacho kimetoka kwa Aggy. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine.